Wangu. Mke wangu. Njoo mara moja.
Haya nguza.
Nimesahau mara moja. Hapa ndani kuna koleo na shoka. Kwa hiyo atakuja ngozi mbili hapa utampa. Haya, mimi naenda.
Naomba niletee na mahindi.
Haya.
Nipe taarifa.
Mfalme, kazi ulionipa nimeifanya. Nimezunguka kijiji kizima mpaka kwa kungwi. Taarifa nilizozipata kwa kungwi kwamba wamama wajawazito wengi wamejifungua, isipokuwa mke wa Makombo ndio mjamzito.
Siwira,
Ndiyo mfalme.
kanitie walinzi haraka. Ninawaagiza mara moja. Kama
Emueleze kinachotakiwa.
Mnatakiwa muende kwa mzee Makombo mkamkamate mke wake mumlete hapa ili tutimize sheria na utamaduni wa kijiji chetu.
umeelewa?
Haraka sana.
Mzee Makombo.
Aha, bwana Manjonjo.
Bwana Makombo. Hali sasa.
Salama, habari yako nawe?
Salama. Salama. Nilikuwa shamba hapo. Sasa nikaenda kukatakata matete yangu haya nikamalizia choo. Sasa nimpata taarifa kijijini kuna matatizo. Malkia amefariki.
Malkia amefariki?
Amefariki Malkia. Kwa hiyo nataka niwahi niende huko nikaangalie Malkia na nini matatizo. Tunajua Malkia akifariki usiku na mama mjamzito. Ndio naenda. Na wewe mke wako si mjamzito?
Ndio, mke wangu mimi ni mjamzito.
Tuombee kijijini hapa kama kuna mama wengine wajawazito. Waje.
Haya bwana Manjonjo.
Mimi naenda. Haya baadaye.
Haya.
Kamwene.
Kamwene.
Nimekuja kupa taarifa Malkia amefariki.
Malkia amefariki?
Amefariki.
Amefariki saa ngapi?
Alfajiri ya asubuhi. Sasa nimekuja tu kutetea mama, mimi naondoka. Wakitumwa walinzi waje wakamate. Si unajua mazingira na desturi ya hii mila yetu. Malkia akifariki azikwe na mama mjamzito.
Asante mdogo wangu.
Kuja kumfuata mke wako. Fahamu mke wako alipo? Twende kwa mfalme.
Nimewaagiza mke wa Makombo. Mbona mmekuja na Makombo?
Ndugu mtukufu mfalme, tumeenda kwa mzee Makombo, mke wake hatukumkuta. Kwa hiyo tunaweza atakuwa ameshamtorosha. Tumeona tumlete wewe mwenyewe.
Kwa hiyo umemficha mke wako, sio? Wewe hujui mila na desturi za kijiji hichi? Chukua mpeleke kwenye kisiki cha kifo haraka.
Mvaka mwene.
Kamwene.
Mheshimiwa mtukufu mfalme, na taarifa mbaya sana upande wako. Nimemkuta mke mzee Makombo amekimbia kuelekea msituni, amechoka sana.
Panja, ongozana na huyu mama haraka, mumtafute mke wa Makombo, yuko msituni. Haraka, ondoka, ondoka, ondoka.
Hali imebadilika.
Ni kweli, maana hali sio ya kawaida.
Mtabiri, niliagiza vijana wangu waje wakuite. Nashukuru kukutana na wewe hapa. Nilitaka kujua kulingana na hali iliyotokea leo katika kijiji chetu. Sijaelewa maana yake ni nini. Hivyo nilikuita wewe ili kusudi unitabirie.
Ni kweli ndugu mtukufu mfalme, jambo lilotokea leo linaashiria kuwapo kwa jambo zuri kijijini.
Aidha kupata mazao mengi au kuzaliwa kwa shujaa.
Una maana gani?
Sijajua mpaka sasa, lakini tusubiri kitachojiri katika himaya yetu.
Sawa sawa. Sawa sawa, nashukuru sana. Sasa basi, kwa sababu mimi nilikuwa natembea tembea kwenye himaya yangu, basi nashukuru, takapotokea lingine nitakuona.
Sawa, mimi na kijiji cha pili huko.
Ndipo nene. Inalia. Ndipo ndia. Ndipo mwiyaba. Ndipo mwiyaba ndiena mama.
Nimite, Nimite, sisi ni mzimu wa kina Kinuka, tuko pamoja na wewe kwenye matatizo yako. Huyo mtoto utayemzaa ndiye atakayekuwa mkombozi katika himaya hii, ndiyo atakayekuwa malkia, na jina lake aitwe Ndiena. Umenielewa?
Kula.
Pole.
Naomba nilelee mwanangu.
Sawa ndugu yangu.
Na huyo ndo atakuwa mkombozi katika kijiji hiki. Na huyo pia atakuwa malkia.
Nimekuelewa.
Na jina lake naomba mwite Ndiena.
Nimekuelewa. Pole sana, pole.
Dada, mimi siponi dada, nakufa.
Pole, pole. Nitakulelea. Pole sana mama Kungwi.